Uhali gani mwana Miujiza TV, uhali gani wewe ambaye unafuatilia sports ya Miujiza TV, na hii ni Miujiza TV Sports. Nadhani kama unavyojua tunakuletea tetesi mbalimbali za usajili ndani na nje ya Tanzania na kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa. Hapa ndio sehemu pekee pa kupata nyeti ambazo tunazinasa sehemu mbalimbali. Asante sana kwa yeye ambaye tayari umesha subscribe Miujiza TV, lakini pia asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok at Miujiza TV. Endelea kuikumbatia Miujiza TV kama sehemu yako ya kujidai. Na leo tuna good news. Yes, good news kwa mashabiki wa Bayern Munich, si ndio? Yes, good news ambayo iliyopo bwana, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Colombia, hapa namzungumzia Luis Diaz. Diaz bwana amejiunga rasmi na Bayern Munich akitokea kwenye timu yake ambayo akiwa kihudumu mwanzo Liverpool. Wote tunamjua Luis Diaz ni mchezaji ambaye mwenye umri mdogo sana, ana umri takriban wa miaka 28, lakini pia msimu uliopita Diaz alifunga magoli 13 katika timu yake ya mwanzo Liverpool, na pia akitoa asisti kama tano. Yes. Diaz bwana katika hayo yote amefanya katika michezo 36 ambayo amecheza kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Mwamba alijiunga rasmi na timu yake ya Liverpool mwaka Januari mwaka 2022 akitoka timu yake ya mwanzo kabisa ilikuwa inaitwa Porto, si ndio? Alijiunga Liverpool kwa mkataba wa miaka 5. Nadhani mashabiki wa soka wa Liverpool mnafahamu uwezo wa Luis Diaz, na kwa sasa Bayern Munich endeleeni kunywa supu kwa sababu Diaz yuko ndani ya nyumba. Mimi nadhani msimu huu unaokuja utakuwa ni msimu bora sana pia kwa Bayern Munich, lakini pia kwa Liverpool, kwa Arsenal na klabu nyingine zote zimefanya usajili mzuri na usajili mkubwa ambao naweza kasema kwa Bundesliga tutegemee kuona competition kubwa sana. Yes, bila kusahau ndani ya Tanzania naye pia klabu ya Simba imefanikiwa jana rasmi kumtambulisha mchezaji wao Rushine De Reuck. Huyu bwana yeye ametokea Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo jana yeye ametoa official release kabisa, iko wazi. Lakini pia kwa upande wa Young Africans, Israeli Patrick Mwenda ameendelea kusalia pale kwenye viunga vya Jangwani kwa takriban miaka 3. Yes. Asante kwa kusubscribe Miujiza TV, asante kwa kutufollow kupitia Instagram na TikTok at Miujiza TV, kukuletea nondo mbalimbali, kukuletea tetesi za usajili kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Hii ni Miujiza TV na mimi Keke_Miujiza kwenye Instagram. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.